Vifo vya kushangaza vya watu wa familia moja kuuawa vimekuwa vikigonga vichwa vya habari nchini Kenya kila uchao. Tanzia zatoka kila pembe, watu wakiomboleza wapendwa wao. Majeneza yamezidi, makaburi sasa yamekuwa ni ya halaiki. Ni kipi kinachoendelea?
Mtu ashafariki, ushamuua, tunaona hiyo haijatosha, unakata shingo yake kabisa.
Kesi ya kuua haikuangi rahisi, hata kupewa bond haikuangi rahisi, utaifanya ukiwa ndani.
Tunazamia swala hili kwa undani, tukupe picha kamili kuanzia katikati mwa Kenya hadi mashariki.
Kusema ukweli, kuna mshtuko. Hata ukipatana na majirani kama hawakujui, unaona wamekuangalia na jicho lingine.
Katikati mwa majengo haya kuna nyumba moja ya zamani alimokuwa akiishi mshukiwa wa mauaji kijana Lawreence Warunge baada ya kuhama kwao. Bwana Njenga ambaye ni mjombake alikuwa amempea kibarua hapa baada ya ugonjwa wa korona kumrudisha kijana huyo humu kijijini. Baada ya kuhojiwa na polisi, Lawreence Warunge, kijana wa kifungua mimba wa miaka 23, alikiri kumuua babake mzazi Nicholas Njoroge Warunge, mama yake Ann Wanjiku Njoroge, nduguye Christian Njenga Njoroge, binamu yake Maxwell Njenga Wanjuhi na mfanyikazi mwenza James Kinyanjui kwa usiku mmoja.
Ni kama yalifanywa na mtu alikuwa na uchungu mwingi na hasira mingi zaidi.
I think we have to also be careful to go deeper and find out what really happened. And especially the young man, especially having confessed to actually killing the family members.
Lawrence akiwa amejihami na silaha zake alisafiri hadi nyumbani katika chumba hiki na mfanyikazi mwenzake James Kinyanjui akawa wa kwanza kupoteza uhai.
Detectives pursuing documented evidence collected from Nicholas Warunge's home.
A bloodbath had taken place the previous night,
sending shockwaves across the country.
The residents describe Warunge as a humble and quiet man.
While being interrogated, Lawrence confessed to killing the construction worker first.
Majeneza ya wanne hawa yalifika katika uwanja huu huku idadi ya watu ikizidi inayokubalika kwa sheria za ugonjwa wa korona, almradi wajionee kwa kweli familia ya Bwana Warunge haipo tena. Ibada ya wafu iliongozwa na kanisa la ACK.
Twaomba roho zetu zitulize, twaomba utulize na familia ambayo imeachwa kwa huzuni nyingi.
Ndani ya nyumba hii kila kitu kimetapakaa kila mahali, dhihirisho la mfarakano uliokuwa hapa kabla ya mauti kupatikana. Mwanamume huyu kwa jina David Kariuki Nyaga mwenye umri wa miaka 31 amewaua watoto wake wawili na pia bibi yake wa miaka 28 aliyekuwa mjamzito kwa kutumia nyundo, kifaa alichokuwa akitumia katika kazi yake ya uashi. Jane Muthoni ambaye ni dadake mshukiwa wa mauaji alikuwa mgeni wa mwisho katika nyumba hii kabla ya mauti kupatikana.
Akaniuliza, wewe nakwambia nini? Si nimekuambia utoke kwa nyumba yangu uende. Nikamuuliza, kwani kuna shida gani? Kwani unataka kulala? Akaniambia yeye nataka kwenda usingizi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini jikoni hakujafungwa, acha tutoke na bibi yako aende akafunge. Akakataa. Sasa mimi nikamwambia si unifungulie mlango basi nitoke. Akaniangalia mwanzo. Mimi nikaona nikamwambia mara ya pili nifungulie mlango nitoke. Alifungua mlango.
Huzuni ilitanda katika mazishi ya jamii hii, huku msemaji wa familia akiomba usaidizi kutoka kwa viongozi ili kutatua uhalifu huu katika jamii.
If we do not actually put something in place very quickly that actually will show us that we're brothers and sisters, we can actually, it's okay to not be okay, that when you go through stresses, you can get help for it, that it's okay, even if you lose your business, stand up again, you know, you can be funded, you can do that. When there is hopelessness in a society, John, you're going to see more and more violence and more acts of hopelessness.